Naitwa Dr. Paul Erasto Kazioba, ni mkurugenzi wa kuratibu na kukuza utafiti katika Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu au NIMR. Wajibu wangu mkubwa kama mkurugenzi ni kuratibu ufanywaji wa tafiti nchini, sio tu NIMR peke yake, lakini pia naratibu shughuli za kamati ya maadili ya utafiti wa afya nchini, yani National Health Research Ethics Committee, na kamati ya juu kabisa ambayo inasimamia utafiti wa afya hapa nchini ambayo inaitwa Medical Research Coordinating Committee. Mimi ndio katibu wake. Kwa maana hiyo, kwa muktadha huo ni kwamba pamoja na kuratibu tafiti za afya ndani ya taasisi hii ya NIMR, pia nawajibika pia kufanya uratibu na kupromote, yani kuratibu na kuwezesha, sio kifedha, yani kutoa mazingira mazuri ya ufanyaji wa tafiti za afya nchini ambazo pia zinafanywa na taasisi zingine kupitia hizi kamati mbili ambazo nimesema, kamati mama ambayo ni MRCC na kamati ya ufundi au technical committee ambayo ni NATREC. Yes.
Dokta, taifa letu sasa hivi liko kwenye mchakato wa kupatiwa chanjo ya Johnson and Johnson. Kumekuwa na mengi yanasemwa, lakini kubwa ni ukosefu wa elimu sahihi kwa Watanzania. Labda ungetueleza kwa uchache kabla ya madhara, kwa uchache ungetueleza kipi cha kufanya na kipi usifanye kabla na baada ya chanjo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mengi yanasemwa, labda nianzie hapo. Mengi yanasemwa sana sasa kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu kwa tu anaweza akatuma chochote kwenye mtandao wa kijamii, basi watu wanazungumza sana. Kabla ya kujibu swali lako, nitoe tu rai kwa wananchi. Naomba wawasikilize wataalamu. Wizara yetu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ina kikosi kazi maalum cha wataalamu kutoka taasisi mbalimbali ikiwepo taasisi yetu ya NIMR, na wengine kutoka mahospitali ya rufaa ya taifa, Muhimbili pale Jakaya Kikwete na kadhalika, Muhimbili, wengi tu wataalamu wa kada mbalimbali za afya ambao wamekuwa wanatoa elimu kwa umma kuhusiana na chanjo, usalama wake na tija yake. Kwa hiyo hiyo elimu inayotolewa, naomba wawasikilize wao. Hii kila mtu anayezungumza la kwake, mimi nashauri sana wawe makini na kila kitu ambacho, vitu ambavyo vinatumwa kwenye mitandao, kwa sababu hamna anayezuiliwa kutuma chochote. Lakini wanapoona wataalamu wanatoa elimu kwa umma, aidha kupitia mitandao ya jamii au kupitia vyombo vingine vya habari, wasikilize. Sasa kuhusu swali lako, kabla ya kuchanja, labda tu niseme chanjo ni afua rafiki kwa ujumla. Ni afua ambayo mtu anapewa ili kuufanya mwili wenyewe ndio uzalishe kinga. Kwa hiyo unadungwa chanjo ambayo ni kama ni kemikali biolojia ambazo zikishaingia kwenye mwili wako zinapeleka message kwenye mfumo wako wa seli, wa mfumo wa mwili, ili mwili uanze kuzalisha nini? Chanjo dhidi, ili kuzalisha kinga, rather kuzalisha kinga zitakazo kukinga dhidi ya mashambulizi ya kirusi cha aina hiyo ambayo chanjo imetengenezwa kuzuia. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la msingi. Sio kwamba ile unayopewa ndio inaenda kukinga yenyewe, hapana. Hicho kinachoingia mwilini kinapeleka taarifa mwilini ili mwili uzalishe nini? Kinga. Kwa hiyo kwa sababu mwili wenyewe ndio utahangaika, utashughulika na hiyo uzalishaji wa hizo kinga kupitia mfumo wake, ni vizuri sana angalau siku moja, angalau nimesema angalau siku moja kabla ya chanjo, especially kwa ndugu zetu ambao wanapata vileo, pombe. Mimi nashauri sana, na hili pia nasema mara pili, imeshashauriwa na wengine kwamba sio mara kadhaa actually, Mimi nalizungumza kwa mara ya tatu leo kwamba ni vizuri sana angalau siku moja kabla ya kwenda kupata chanjo usilewe. Kwa nini usilewe? Kwa sababu uandae mwili wako uwe huru dhidi ya kemikali zinazotokana na unywaji wa pombe. Na ieleweke tu kwamba pombe, ukinywa pombe lazima ipite kwenye mfumo wako wa ndani, kwenye ini, kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kitu kinaitwa metabolism, yani kumeng'enywa, kuvunjwa vunjwa. Na hilo la kwanza. Lakini pia pombe jinsi ilivyo inapenya, inaingia kwenye tishu karibia zote kasoro mafuta na mifupa. Na huko ndiko kuna mifumo ya damu, mishipa midogo midogo, seli na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwacha mwili uwe huru na hivi vikemikali vinavyotokana na pombe. Sasa kwanza usipolewa siku moja nzima, maana yake kesho yake utaamka uko fresh, una nguvu na utakuwa tayari sasa kupokea hiyo chanjo. Sasa hii ni ushauri. Ni ushauri. Mengine haya yanabaki ni maneno, huu ni ushauri. Sasa na baada ya kupata chanjo inashauriwa actually mtu asilewe angalau kwa masaa 72 ambayo ni siku 3. Ingawaje tumeshauriwa zaidi na immunologist, one of the immunologist wa nchi hii maarufu Professor Lyamuya, kwamba inafaa sana iwe siku 7. Sasa angalau ukishindwa basi masaa 72 haya upumzishe mwili na kilaji na pombe. Na hii ni kwa sababu gani? Kuna sayansi, labda nizungumze sayansi ndogo tu kwa wale ndugu zangu ambao wanakunywa pombe nyingi sana. Unywaji mwingi wa pombe huwa unaathiri kidogo kinga za mwili. Hiyo imeshaonekana kisayansi, lakini pia pombe inaambatana na mambo mengi, maudhi mengine madogo madogo. Sasa mathalan umepokea chanjo yako leo, let's say asubuhi, then jioni ukalewa. Sasa kuna vimaudhi vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikatokana na chanjo, kwa sababu kila mtu anapata vimaudhi tofauti tofauti. Kuna wengine hawapati kabisa. Kwa hiyo kama utapata changamoto yoyote, itakuwa ni ngumu sana kwa mtaalamu wa afya au mtoa huduma kujua hiyo changamoto imetokana na pombe uliyokunywa au imetokana na chanjo uliyopata. Kwa hiyo ili kurahisisha, kwanza kukulinda wewe mwenyewe ambaye mwananchi ambaye umepata chanjo, lakini pia kumsaidia mtaalamu ambaye au wataalamu ambao wanaendelea kufanya ufuatiliaji wa mwenendo wa chanjo na taarifa ambazo zinaweza kutoka kwa wananchi wamepata chanjo, nini kimewapata pengine. Ni vizuri sana usinywe pombe. Na kama tunavyojua na imezungumzwa mara kadhaa kwamba uzalishaji wa kinga mwilini unachukua siku 14 mpaka siku 30 kwa J&J nadhani na chanjo zilizo nyingi. Sasa si kwamba ukichanja hicho ni kitu kigeni kinaingia mwilini. Sasa kikiingia mwilini, mwili siku zote huwa lazima upambane na kitu kipya kinachoingia mwilini. Ndivyo vitu ambavyo unavipata kidogo, mara mwingine ataona kama homa, kuna wengine wanapata headache, kuna wengine watasikia tu uchovu, kuna mwingine atasikia. Kila mtu ana jinsi ambavyo mwili wake uta. Kuna mwingine asikii chochote cha kumfanya kidogo, angalau masaa mawili matatu ajisikie vibaya. Kuna wengine wanapata abdominal discomfort, yani tumboni huku unakuwa uelewelewi tu, baada ya muda fulani inaisha. Sasa ni vizuri sana kweli kuwa huru nje ya kileo chochote. Ya, labda hivyo. Lingine ni vizuri watu kuendelea na shughuli zao. Kwa mfano wewe kama unafanya kazi, chanjo haikuzuii kwamba umechanja usifanye kazi, hapana. Unless kama labda utapata labda hivyo vimaudhi, labda umepata kahoma ambako katakutikisa, then hapo labda unaweza ukipata Panadol na nini utahitaji kupumzika. Lakini kabla ya chanjo endelea na kazi zako kama kawaida. Pata lishe bora nzuri, Baada ya chanjo pia pata lishe bora, mlo safi ulio balance, ili mwili wako uendelee kupata virutubisho vya kutosha kuwezesha pia kuendelea kuzalisha hiyo chanjo. Kumbuka kinachoingia mwilini sio kinga, kinachoingia mwilini kinaenda kuupa taarifa mwili uzalishe nini? Kinga. Sasa ili kuzalisha kinga, na hizo ni proteins, inabidi ule pia mlo wako uwe mzuri.
Lakini pia dokta, kumekuwa na maneno mitandaoni kuhusu swala zima la chanjo na mfumo mzima wa wakina mama. Kuna wengine wanadai kwamba chanjo inaharibu mzunguko wa hedhi kwa kina mama, lakini pia wengine wanasema inaweza ikasababisha ukakosa mtoto kwa kipindi kirefu. Labda hii imekaaje?
Hizi ndio tunaziita kizungu Waingereza wanaita myth. Yani kuna watu wanatengeneza hadithi na wanaziposti. Unajua hizi chanjo zimeanza kutolewa kwa wingi kuanzia mwezi wa pili. Wa kwanza wa pili duniani huku kabla huku kwetu. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa ndio idadi kubwa ya watu wakawa wanapata chanjo. Sasa kwa mfano mtu anayesema kwamba hii chanjo inaweza ikaathiri kina mama kwenye kuconceive, ubebaji mimba. Yaani ndani ya miezi hii minne mitano iliyopita huu uchunguzi umefanyika lini na hiyo taarifa ikatolewa? Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanazungumzwa kwa ajili ya kuwatisha wananchi. Ukweli ni kwamba labda niseme chanjo yoyote au afua yoyote ambayo inamhusu mwanadamu hata